Pay for starter 30K. No experience needed. What?
Hello.
Yes. Hello. Ujambo.
Niko salama, labda wewe?
Naitwa Frank. Nimeona hapa mko na job vacancy.
Oh yeah, tunatafuta wafanyikazi.
Ningetaka kuwa join haki.
That's great, no problem. So ndo ujiunge na sisi, itabidi umekuja kwa ofisi zetu for an interview.
Hiyo haina shida. I'm very idle. Hata ukiniita sasa nitakuja.
Kuja kesho asubuhi saa 4 na usichelewe tafadhali.
Na ofisi zenyu ziko wapi?
Ofisi zetu ziko Nyoka Nyoka Road, opposite wa nyumba ya restaurant, utaona ghorofa kubwa inaitwa Blessed Towers.
Sawa, sawa, nitakuja.
Karibu sana na asante.
Asante sana madam. Have a blessed too. Yeah, you too. No, oh, thank you. Yeah. Yes! Thank you, Jesus. Thank you, God. Yes. Kwanza acha nitoe hii. Hii kazi nishapata. Tusikuwe wengi, tusiapply wengi. 30K. No experience needed. Runda, here I come.
Mr. Samuel, You have correctly answered every question.
Yes, sir. Thank you, sir.
So, do you have any question for me?
Yes, sir, I have a question. I was asking, so when should I report for work, sir?
I cannot answer that question at the moment because you really have a long CV and we have to take time and go through it. Sitaki nikuambie jibu sahi na sijapitia CV yako na venye ni refu and maybe you have qualified. CV kama hii it need time. So we'll just go through it and then I will tell my secretary to contact you if we see that you are qualified.
Okay, I will be waiting, sir.
Okay, sawa sawa basi. So in case you don't have any other question, you can just walk out and tell the next person to walk in.
Okay.
Unaweza ekelea tu hiyo kikombe hapa kwa meza, haina shida.
Hi, asante sana for your time and asante for the drink.
You are welcome.
Thank you so much, sir.
Okay, have a good time.
You too, sir. Nifunge mlango.
Yeah, you can just close the door.
Okay.
Asante sana.
Namaliziwa. Umeenda huko? Hey boss, ni sawa? Hey, boss! Boss! Oya! Nahitaji usaidizi hapa. Oya! Boss, nahitaji usaidizi hapa.
Yeah. Ooh la la.
Nahitaji usaidizi hapa.
Oh my God. What's happening, Baya?
Amekuja tu hapa akaanguka.
Oh my God. Joginda! Joginda! Kuja emergency. Emergency.
Nini mbaya? Amekuja tu hapa akaanguka.
What's going on?
Ni ambaye alikuwa anapita hapa ka collapse.
Ame collapse.
Yeah.
Joginda, can you confirm if he's breathing?
Nasikia akifanya.
Anapumua. So maybe it's just a panic attack because of the interview.
Oh, yeah, could be.
So what to do, Joginda and Rispa, just handle him.
Uh-huh. Uh-huh.
Wacha na mimi nifanyishe kijana interview because I have to rush somewhere.
Okay.
Tafadhali kijana, follow me to my office.
All right, sir.
Yeah, take the documents na harakishe because I want to leave.
Let me take my documents.
Oh my God, oh my God.
Tafadhali harakisha.
Here, come. Uko sure utakuwa sawa?
Wachana na mgonjwa, si umekuja interview.
Itakushughulikia. Acha tupeleke hospitali.
Karibu ndani.
Thank you.
You may just have a seat over there.
Thank you. You have a very nice officer. Na amekauka mikono.
Unaona nuka jasho hivyo? Hmm? Did you take a shower?
Yes, I did, sir.
Tafadhali songa pale. Songa pale. Na umenyonga hadi tai. Hmm? Ni uchafu umenyonga ama ni tai? Hmm?
God have mercy upon us.
Ulioga?
Yes, I did, sir.
What's your name?
Frank Johnson, sir.
Frank Johnson.
Yes.
So Mr. Frank, what was your previous work?
Nimefanya kazi ya watchman before.
Watchman.
Yes.
Hiyo harufu I can tell.
But niliacha.
Aha.
Yes, and then I got employed kwa hoteli where I worked for 4 months and then kazi ikaisha.
Ah. Fanya kazi kwa hoteli for 4 months.
Yes. Yes.
Na mbona kazi iishe?
Mwenye hoteli tu aliamua afunge hoteli.
Ah, akaamua tu kufunga hivi hoteli.
Yes.
Mko sure si stock mlikula?
Hapana, the owner of the hotel alimaliza tu.
Because you know, okay, what happened? Because there must be something that happened. Juu mtu hawezi amka asubuhi afunge kazi yake.
I'm not sure, but I think ni management.
Yeah, management.
Yes.
Yeah. I also think it's management because the hotel it really need a good management. Yes, come in.
Excuse me?
Yes. How is the guy?
He's okay now, sir.
Ameshaamka?
Yeah.
Oh, I guess it was just a panic kama.
Yeah.
Because akitoka hapa alikuwa ameshtuka. I think nilimshtua.
Yeah. Mm.
Anyway, we thank God that ameamka.
Yeah, he's okay now.
That's good, that's good.
Welcome.
Yeah.
Ini yangu.
Yeah, ni yako. Unajua hata kama umekuja kutafuta kazi, wewe ni mgeni.
Yeah.
Yes, na wageni ni baraka.
Yeah.
In this company we treat visitors well.
Yeah.
Kwa hii kampani ya Wakadinali Enterprises, we treat visitors well. So just take your G's.
Oh, it's so humbling. Thank you.
Yeah,
Yeah, take your G's.
Thank you.
welcome. Karibu.
Thank you so much.
Do you the G's?
Sir, I'll be in the office in case you need me.
And kindly call the president I guess I was supposed to meet him today.
Yeah, at 2 p.m.
Tafadhali mpigie mwambie I will not be able to meet him because there's somewhere I'm supposed to go. Tafadhali.
All right, sir. And remember, tomorrow you have a flight to Europe.
Where to? Oh my God, I had forgot. Ah. It was not South Africa.
South Africa is next Friday.
Okay, sawa sawa basi.
Yeah.
Haina shida. Just, I think I'm supposed Europe, South Africa, and also England.
Yeah.
Sawa sawa basi. I think I'll need a private jet. So call Mwaneki, organize with Mwaneki.
It's okay. Okay.
I need the PJ.
All right, sir.
Sawa sawa basi. Thank you.
All right. Thank you, sir.
You're welcome.
Thank you, thank you. Sir, you mean you talk to the president?
Yes. Yeah, I talk with the president and that is none of your business. Songesha uchafu pale. Hiyo ndio kazi kuleta. Kuuliza kama naongea na president, songa pale hivyo na usikii wewe.
My apologies.
Ndio maana hoteli yenu inafungwa. Anyway, Mr. Frank.
Yes,
So after kutoka kwa hoteli, where else did you work?
sir. So I started a small business.
I did drink the juice, drink the juice, drink your juice, okay?
Oh, okay.
Mm-hmm.
Refreshing. So I started a small business of selling mayai and smokies.
Oh, so you are a smoker.
No, I don't smoke.
Okay.
Smokies like sausages.
Ah.
Yes, and kuku and chips, but the business did not perform that well, so I closed it down.
Yeah.
Then I started another business of being a driver. The pay was not that good. Kajaribu nguo zikafail, nikafungua taxi. Too many expenses, so I closed it.
I understand.
Yes, sir.
So hata hapa hivi tukikuandika, we are not going to pay you that good, so I don't expect you to quit, but at least we are going to increase as time goes by. Just drink. Have your drink. Yeah, that's good. Sasa mnasikia? Ako wapi huyo mgonjwa wa ward 9?
Ako huku ndani.
Akuko ndani.
Kwani mlimweka kwa wanawake? Sasa na tukiingia hapa operation tunagonga mara moja.
Aha.
Ni kugonga kama tumetoka, sawa sawa?
Aha.
Tunagonga kama
Tumetoka.
hapa hakuna kuwekaeka mtu. Ah, hapa amefanya kazi mzuri kweli kweli. Na niulize, mmemdunga dawa ya kulala?
Nishamdunga daktari.
Najua sitaki amke katikati ya operation na nishtue nitoroke.
Huwezi amka.
Mmemdunga dawa?
Ya tumemdunga.
Mmemdunga?
Mhm.
Sasa Joginda, chukua hiyo nyororo.
Yeah.
Weka tu hapo karibu na kichwa yake.
Aha.
Akiamuka tunamnyonga. Hapa tuko kuweka weka hapa. Sawa sawa, masani ya kuchinja. Niko deja leo. Nisaidie nyudo na telescope na miscope. Leta zote. Tuone kama sentimita zake zitaingiana. Na hapa kwani mlipima na nini mkikata? Si niwaambie mnakata 17. Mbona mlikata 18?
Pole daktari.
Ilikuwa mkate 17. Kwa sawa, leta nyudo. Kwa hivyo hapa ni kugoga, tunagoga hapa hivi. Tukigoga tuone kama kuna venye atareact, sawa sawa. Lakini kabla sijagoga, nisaidie kwanza na kidogo kwanza. Wacha kwanza tupime futi. Tujue uzito wa hii kidney. Shika hapo, pima mguu.
God have mercy upon us.
Inakuja fiti ngapi?
Angalia na huku.
Aya, ako na urefu wa kilo miraba 70. Hiyo ni kuonesha kidney yake iko na uzito wa 40 kgs.
You be mumu.
Na hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa juu inaendana na mgonjwa. Leta screwdriver sasa, nikutuanze mambo. Juu tumuwekee tujue kama atamka. Ah, he cannot screw us. Hebu ngojeni. Ni kama nimesahau pale kidney iko. And I'm not kidding.
Ai.
Nimesahau pale hiyo kidney iko. Ilikuwa wapi?
Ai, daktari aje na wewe ndo unafanyanga hii kazi.
I'm not kidding. By then nikaa nimesahau pale kidney iko juu sasa. Last time tulichinja wapi?
Mahali hapa hivi.
Ilikuwa gapi hiyo kidney? Hebu angalia kwa Google. Last time nilikuwa natumia ChatGPT ni venye sina.
Daktari, hapa sina simu.
Hauna simu? Fanya nipatie tester, leta tester.
Daktari ya nini testa?
Nataka kutest nijue pale hiyo kidney iko. Juu hapa kwa 17 na pashuku.
Ah.
Hapa na pashuku. Haiko hapa kwa kichwa. Hizi ni akili, hizo ni tobo. Hebu hapa. Ndio hii hapa.
Ah, daktari hiyo ni
Daktari haiwezi kuwa.
Hii ni bone marrow.
magoti daktari. Magoti.
Bone marrow.
Magoti.
Magoti.
Na pia ako na magoti mbili. Na tutoe moja tuuze.
Sisi tunataka kidney.
Hatuna customer magoti sahi.
Saa goja goja. Ni hapa, ni hapa. Nishikie hapa. Nishikie hapo hivyo, hapa hapa ndio tunachinja. Niekee mark hapa, niekee dunga, weka dunga hapa, shikilia hapo. Wacha niweke mark, wacha niweke mark.
Jesus!
Ya hapa ndio tunadhija. Hapo ndio tunadhija. Nipatie nini? Nipatie hii nini?
Msume.
Leta kwanza msumeno. Sasa tuko tayari? Tuko tayari kukata?
Tuko tayari.
Sawa sawa, 1 2.
Well. Hello? Tumefika. Okay, sawa. Afande, amesema anakuja.
Ni sawa, acha tumsubiri.
Oh.
Hata ndio huyu. Mzuri sana.
Nzuri.
Oh, ni mimi nilikuwa nimewapigia simu police station.
Dr. Lucy.
Yeah, it's me.
Pleasure to meet you.
Pleasure to meet you too.
Unaweza tupeleka mahali huyo mgonjwa yuko?
And sawa, kindly follow me. Here he is, the Good Samaritan found him lying beside the road, unconscious.
From which area?
Industrial area, and there was no any witness at the scene.
Daktari, what about his condition?
For now, he's stable, but critical. But he has a sign of a recent surgery.
Why do you think a surgery was done on him?
One of his kidney is missing. Definitely the people who did the surgery are the one who removed it.
Organ trafficking, eh?
Yeah.
That's what we are suspecting.
Daktari, for how long do you think it will take for him to regain his consciousness?
It will depend with his body. If he has no complication, he can be awake in a few hours.
Please inform us the moment you wake up, eh?
Okay, I will.
Okay, Daktari, thank you for your time, eh? Have a good day.
Okay. Are you too? Wait! Frank, can you see me?
Niko wapi?
You are in the hospital. You are safe.
Frank, kwa majina naitwa Corporal Mwangi and this is my colleague, Corporal Omondi. If you don't mind, kama ungepata nguvu kidogo, tungependa kukuuliza maswali kadha.
Pole, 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 pole.
Sawa.
Frank, unaweza kumbuka kuliendaje kabla hujapoteza fahamu?
Nilikuwa natafuta kazi. Nikaona post imeandikwa job vacancy. Nikapiga simu. Alafu nikaenda interview.
Na ulienda hiyo interview wapi?
Nyoka Nyoka Road. Blessed Towers.
Ni nini kilitendeka huko?
Vile nilienda, walinikaribisha, alafu wakanipea kinywaji. Ouch. After kunywa hiyo kinywaji nikaona after kunywa kinywaji nikaona giza.
I think that is enough for today.
Daktari, one last question, eh? Frank, can you remember any name of someone you saw there?
No, bana.
It's okay, eh? It's okay, take it slow, eh? Thank you for your time and for the information that you've shared, eh? Daktari, asante sana, eh? Have a good day.
Welcome.
Asante. These cases zimeanza kuwa nyingi.
Don't worry.
Sana. I think this one is okay, eh?
You'll be okay. You can go.
Afande.
Yes.
Na hizi kesi za watu kwenda interview alafu wanakuwa drugged, eh? Alafu viungo vyao vya mwili vinanyofolewa. Zimekuwa very much rampant.
That is very true, eh? We should do a thorough investigation. Juu mambo ikiendelea hivi, we are going to end up with so many people with just one kidney.
That is true, afande.
We must do something, eh?
True. We must conduct an investigation, eh?
Ai, ai, ai. Nakwambia chakula zimeweza.
Wallahi hizi zimeweza.
This place ulitafuta iko fiti.
Nakwambia sibahatishangi mimi kabisa. Si nikushow.
Hii location na iko sawa. Hapa napo wanaandaa hapa habahatishi.
Bana. Inawabatisha.
Kuja bakula sapa hapa usikie.
We.
Kwamba.
Hapa napo wanapika.
Likache ni washow wase. Walai tukiendelea kufanya biashara yetu vile tunaendelea saa hii. Very soon tutakuwa mamilionea. Bana.
Bana, ni lazima tutakuwa mamilionea moni.
Mamilionea.
Ati mamilionea.
Ndio.
Wase kwani mnatumia akili ya kunguni kufikiria? Because you are thinking too small. You should think big. Wacheni niwaambie, mnacheki sahi na economy venye kuko. Kukuwa milionea si kitu saa hii. Saa hii mahitaji ni mingi. So saa hii mnafaa kufikiria venye mtakuwa mabilionea. Bilionea.
Bilionea sio?
Bilionea. Mi dream yangu ni kukuwa bilionea. Yaani ni wakati nitafika point yenye niko na do mingi, I don't have to work because the money I have is already working for me. Yaani niko Dubai, ninapiga sherehe but niko na wafanya kazi wananifanyia kazi.
Ai ai ai, shika tano bilionea.
Manze.
Mimi nakwambia leo Kadusko kumeongea kitu ya maana.
Manze leo nayo.
Bilionea.
So pia nyinyi mtakuwa mabilionea?
Si ndio?
Mko serious?
Nani anaweza kata kwa bilionea?
So sikizeni hapa, eh. Ndio dream ya kuwa bilionea come into a reality. Lazima tubadilishe strategy ya kuibia wasee kidney. Lazima tukama na style nyingine.
But ile tumekuwa tukitumia iko tu sawa.
Skata iko sawa, lakini tumekuwa tukitumia for so long. Sai tunaweza weka hizo interviews. Alafu msee akamko ofisi akijifanya tafuta kazi, kumbe ni polisi.
By the way, By the way, nimeshikutamani kuambia hii kitu for so long.
Ako undercover, alafu tushikwe.
Juu hii strategy tumeitumia for so long. Na anytime inaweza tupeana.
By the way, inaweza tupeana.
Inaweza tupeana.
Inaweza tupeana mbaya.
Lakini wasee, mnatumia style gani nyingine? Juu style tumekuwa tukitumia was the best style to lure people into the trap.
Ai, Joginda, we are very creative. Na tuwezi kosa means ya kupull watu into a trap. Ama je Kadusko?
Hapo ni ukweli. Actually, niko na plan nyingine ya kulure wasee into our trap ndio tuibie kidney.
Walai.
Hebu tuchapie.
Na nawaambia hii style. Hii style ni kali hata kushinda yenye tunatumia saa hii. Hii utapata watu wengi wa kuibia kidney.
Hawa watu wanajiona ni wajanja sana bana.
Hao kuwashika
Ati Blessed Towers. Wanadhani kwani huku Blessed Towers iko ngapi?
Na hata si ndio hii hiyo nyumba.
Ndio hii Blessed Towers.
Si wacha nifanye hivi. Nipige picha tutumie huyo madama tukonfirmie.
Pigia, pigia, piga hiyo picha. Tashika hawa, hatuna haraka. Iko sawa?
Iko aje hiyo?
Iko sawa, mtumia tukonfirmie.
Hapa hakuna ingine, ni hii pekee.
Ah, najiona wajanja hawa vijana.
Hakuna ingine.
Hi Frank.
Hi.
Saizi unafeel aje?
Sai niko at least.
Hiyo ni poa. Jikaze. Kuna picha nimetumiwa, nimeambiwa nikuonyeshe uniambie kama hiyo ndio ghorofa ulienda interview.
Okay. Okay.
Ndio hii hapa.
Ni huku.
Sawa. Acha niwaambie tu saa hii.
Hello. Okay. Hey, afande.
Ni hapa.
Tuko kwenyewe.
Ah, safi. Si nilikwambia ndio Blessed Towers.
Sasa unajua hapa inabidi tujipange kuingia.
Ah, kabisa kabisa. Sasa hapa tukiingia ni mdogo mdogo, hakuna haraka.
Nimesikia wakisema ni juu.
Haina shida. Hapa ni tujipange, tufanye uchunguzi tu mdogo mdogo.
Sasa.
Hawana wanajiona wajanja hapa.
Habari zenu?
Nzuri.
Na nyinyi sijawahi waona huku. Mnaishi huku?
Omondi. Hatu jamaa hajai tuona huku. Hata sisi hatujai kuona huku.
Eh?
Na wewe ni nani?
Mimi ndio caretaker wa hii ghorofa.
Ah. Kwa hivyo wewe ndio caretaker huku?
Yes.
Sisi ni maafisa wa polisi.
Wanu unashtuka?
Ah, sijastuka. Oh, mmekuja kushika wale majamaa walikuwa na ofisi huku juu. Kama ni hao mmekuja kuwashika, poleni sana. Juu walihama jana usiku.
Ati?
Walihama jana usiku na waliacha kama wampiga watchman.
Mata, ngoja kwanza usiende.
Rada Masai.
Unajua mimi nachunga chunga hapa nashangaa ni nini, ni shughuli gani inafanyika hapa?
Hakuna, kila kitu iko sawa.
Hapana.
Hakuna ubaya hapa.
Hajiuliza kama iko baya. Ni shughuli gani naona nafanya fanya hapa sasa?
Unatulia, ni vitu tu nilikuwa naeka pale.
Sasa atatulia aje na si. Unajua mimi ndo nachunga chunga huku. Mata. Unajua sasa nyinyi majenzi mnaongelesha watu vibaya. Mbona nakuona? Iko shida gani? Kunywa dawa.
Aya. Habari ya ng'ombe.
Unaita nani ng'ombe?
Oh, pole Masai.
Dusu dusu. Na mwenzake. Nini mnabeba hapa?
Ah, huu ni mtu.
Ati mtu?
Ni marehe.
Ati marehe?
Ni binadamu.
Mtu anafanya nini?
Amekufa, ameipa dunia kisogo.
Yeah. Ati nakufa?
Amepiga ndoo teke.
Nini inafanyika huko kwa nyumba? Kwa sababu naona watu wengi natoka na huku ndani. Dusu dusu.
Ah, ni walikuwa watu watatu.
Hey.
Watatu peke yake.
Hii ni kesi ya chief Dusu.
Kaiona ng'ombe leo, ng'ombe nyuma yako.
Ndio hiyo.
Changamka. Changamkeni bana, changamka.
Sema watu wanakaa huko juu.
Tulimpata leo asubuhi. Watchman mahali penye hao watu walimwacha.
Na huyo watchman sasa anaendelea aje?
Ako salama. Actually after kuamka alinieleza kila kitu yenye mimi nimewaambia.
Na it seems watu walikuwa wamejipanga sawa sawa eh.
Afande, hii ndio nyumba yenye walikuwa wamekomboa, walikuwa wanaitumia kama ofisi.
Na watu wamekaa hapa siku ngapi?
Amemaliza wiki moja na siku 3 afande.
Ulisema wewe ndio caretaker?
Mimi ndio caretaker.
Na fungue hiyo mlango. Huyo mlango. Unaweza rudi kwa kazi yako, utakuita baadaye kama utakuhitaji.
Okay, asante.
Watu walikuwa wametengeneza hivi vyote alafu wakakuachanisha tu.
Eh? Afande, hao watu kama wanafanya kazi ya kunyofoa watu kidney. Unadhani wanauza pesa ngapi hizo kidney? Hizi ni vitu kidogo wameacha hapa.
Hii ndio ofisi yao.
Watu wamejipanga bana. Ndio utashika hao watu. Wale itabidi
Sasa hapa ndio ofisi yao iko.
Afande. We utaingia hapa ndani uchunguze chunguze. Wacha mimi niangalie pande nyingine.
Oh.
Hata hapa hakuna kitu. Hey. Hii ni gani? Nini hata hao majamaa hawakubeba kila kitu? Eh? Hata anaacha vitu hapa tu hivi hivi. Na hii nini iko kwa hii dustbin? Eh? Hapa lazima nguze kila kitu. Hizi ni nini hizi? Ah. Yeah, very nice. Hii inakaa. Hey, Kopromoni!
Eh.
Kopromoni!
Ndio.
Kuja. Kuja afande. Afande. Nisaidie kupanga panga hizi karatasi. Tujue picha ni ya nani.
Sawa.
Meanwhile, wacha ni make one phone call huko kwa station eh.
Sawa sawa.
Ni nini hii wanasema huko? Yes sir. Yes sir mkubwa. Ndio mkubwa. Niko na Corporal Omondi huku. Yes sir, tulienda kuangalia ile kesi ya wale majamaa ambao walikuwa wameripotiwa pale kwa OB wanafanya ile nini ya kunyokoa watu kidney. Yes sir, hiyo kesi ya kidney ndio tunaangalia. Ndio tunafuatilia. Hata tumefika kwa hiyo nyumba ambao walikuwa wamekomboa. Yes sir, yes sir, yes sir. Itabidi tuangalie. Yes, we are doing the findings. Hata Omondi yako ndani anaendelea kupekua pekua kidogo. Yes sir, yeah. Baada ya hii hata tunaenda kuangalia ile ingine. Ya ule mzee ambaye alikuwa nakumbuka ile iliripotiwa kwa OB. Yes, ule mzee ambaye alipigwa na mama yake. Na bibi yake. Sorry mkubwa. Yes, tutaenda kuangalia tukitoka hapa. Yes, tulipata location. Okay, sir. Tutashughulikia yote sir. Nitakupatia feedback. By the time unarudi utapata tumeandika report. Yes sir. I agree. Wacha tuangalie alafu tutapigia watu wa forensics wakuje tusaidiane kupekua pekua. Yes. Naelewa mkubwa. Naelewa. Haya, sawa. Sawa, asante. Afande, umeona aje?
Kuna tukaratasi ya tuko. Sasa ni ngumu kujua huu ni nani.
What do you mean?
Kuna tukaratasi ya tuko, si unaona?
Afande, kwani hujui kupanga panga hizi vitu?
Haiwezekani.
Hii unit kwani uliruka? Si unaweka hapa hivi. Si unaweka huku.
Aziko.
Afande. Hey, what is this one? Damn it.
Hii hata haiwezi tusaidia.
This is very useless. Hizi vitu haziwezi kutusaidia.
Haiwezi tusaidia.
Afande, itabidi hawa vijana wanajifanya wajanja, si ndio? Wanajifanya wakora.
Sana.
Itabidi turudi station. Tukaendelee na investigations huko. Vijana jinga hiyo.
Ni sawa sawa.
Si huyu ni yule mtu mwenye alinifanyia interview.
Hana kidney moja.
Mtoto wangu alipata kazi ya acting. Akaitwa auditions.
Unaona ile auditions yenye nilikuwa nimeapply ya kuact. Imagine nimeitwa ati juu nimequalify.
Congratulations. You are the ones who have qualified for today's audition.
Oye, mtoto wangu.
Ati umesema nini?
Nataka muachane na hii kazi.
Kazi gani?
Kazi gani ingine mmekuwa mkifanya isipokuwa ya kuuza viungo za watu za mwili?
Kadusko ndo mwambie hii shughuli naye hatuachi. Hii ndio shughuli inatulisha brother.
We'll have to arrest you. Na juu mimi sijui watu mnafanya kazi nao. You'll have to lead us to them.
Yaani tumefikishana hapo.
Nimesema nikishikwa na wapeana.
Suma kwa mrazi Kadusko. Kadusko!
Kama huyu alikuwa anafanya hiyo kazi, ni nini mnafikiri kwamba kilitendeka ndio hata yeye akanyofolewa sehemu viungo vyake vya mwili?
Wameninyofoa.
As we speak now, hauna tumbo.
Niko na
umewekewa mkebe.
Mkebe. Dai.